Afisa wetu watajongea pale kuweza kutoa jeneza lile kwenye gari hiyo ya kijeshi na kuweza kubeba hadi hapa mbele. Na familia ya hayati rais wetu watakuwa wakifuata nyuma. Na gwaride hii ya kuweza kuleta jeneza la hayati rais wetu, gwaride hiyo itaongozwa na viongozi wetu wa kiroho katika majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya. Kwa heshima sote tusimame tafadhali kwa ajili ya kipindi hiki cha kuweza kupokea jeneza la rais wetu hayati Mzee Daniel Toroitich Arap Moi. Basi hivi sasa Mheshimiwa Rais anaelekezwa na mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya Jenerali Samson Mwathethe pamoja na wakuu wa majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya, jeshi la nchi kavu, jeshi la wanahewa, jeshi la wanamaji na Inspekta Jenerali wa polisi kuweza kufika pale mbele kuwa tayari kupokea jeneza na hali kadhalika kuweza kupatiana heshima zake za mwisho siku ya leo. Basi kama vile nilivyoweza kuwafahamisha viongozi wetu wa kiroho katika majeshi yetu ya ulinzi ya Kenya, Principal Imam, Principal Chaplain Anglican na Principal Chaplain Roman Catholic.
Nilivyosema kwa awali, familia ya hayati rais wetu inafuata pale nyuma. Basi hivi sasa gwaride hii ya heshima, baada ya kupokea jeneza la Mheshimiwa hayati rais wetu, wanaondoka hivi sasa nje ya uwanja ili tuweze kuendelea na ibada ya wafu siku ya leo. Baada ya maafisa wetu waliobeba jeneza kwa heshima kuweza kuchukua nafasi zao, basi tutaongozwa kwa ombi fupi na Askofu Nixon Wambua ambaye yeye ni msaidizi askofu AIC Kenya jimbo la Nairobi. Kabla hatujaweza kuongozwa hapo baadaye na ibada na Bishop Emeritus Right Reverend Daktari Silas Yego AIC Kenya pamoja na wenzake.